Ambalo Roho Mtakatifu anazalisha tunda la Roho. Roho Mtakatifu anazalisha tunda la Roho. Utafungua pamoja na mimi Wagalatia 5 mstari wa 22 mpaka 23. Galatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23. Tutawapitisha kidogo ambacho kilitokea kwa dakika kama 10 and then tutaendelea katika vipengele vingine viwili. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Naomba rudia tena, irudie tena, nisome tena. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Ni rahisi sana kuona kwamba tunalisoma huu mstari kwa miaka mingi na kila mtu anaufahamu na kuona tunakwenda straight kwenye tunda la Roho, tunda la Roho, tunda la Roho. Lakini mimi nataka niseme leo kwa maana ya tofauti kidogo, kwa maana ya application yake katika triangle, kwa maana ya wewe mwenyewe, wewe na watu wengine, lakini pamoja wewe na Mungu, kwa maana ya kwamba horizontal relationship. Unaweza ukafikiri kwamba ni kitu cha kawaida tu au ukaona ni simple tu kwamba yani tunda la Roho ni nini? Lakini pale tumeona kwamba upendo, furaha, kiasi. Unahitaji furaha kwenye maisha yako. Unahitaji furaha, lakini hauwezi ukaipata furaha kama yule ambaye mleta furaha hakai ndani yako. Tunahitaji furaha, lakini kama yule mleta furaha kama hakai ndani yako haiwezekani. Ni ngumu kuwa unatafuta kitu katika kitu ambacho hakipo. Yaani watu wana chase hiyo furaha, lakini wameshindwa kutafuta formula ya kwamba naipataje furaha. Watu wanaweza kuchase amani, lakini hawajui kwamba watumie formula gani wapate amani. Haya mambo yako very clear na wazi. Anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani. Unatafuta amani. It's like unataka kusaga juice alafu upate ladha ya maembe, lakini wewe unasaga parachichi pamoja na passion. Haiwezekani. Haiwezekani kupata ladha ya maembe kwa sababu tu hauna embe. Unahitaji tunda la Roho la furaha ili upate furaha kwenye maisha yako. Na ndio maana utofauti kati ya sisi na wale ambao hawajampokea Yesu uko mkubwa sana. Hata furaha yao ni ya kitambo, tuna Biblia inasema shangwe ya ovu ni ya muda mfupi, kwa sababu hata akipata ni kama tu kitu tukinajaribu tukumfariji kwa wakati huo, lakini lazima arudi katika asili yake, ambao sisi ni watofauti. Mungu ameamua kukaa ndani yetu, ambao tukimpokea tu Yesu na hatembei peke yake, akaja ukapokea Roho Mtakatifu, maana yake tayari hawezi kuja hivi hivi, anakuja na vyote alivyo navyo katika maisha yako. Sasa ambapo akija akidwell kwako, maana yake tayari furaha ni uhakika. Akija kwako upendo ni uhakika. Akija kwako amani ni uhakika. Unaweza kujaribu kufanya mambo mengi sana ili ujifurahishe mwenyewe. Unaweza kuitafuta amani kwa watu, na wakati mwingine ukaumia, ukateswa, ukaumizwa. Dunia haiwezi kukupa furaha, haiwezi kukukumbatia kwa sababu formula haikubali. Formula haikubali. Tulipokuwa shule ya msingi tunasoma kitu kinaitwa magazi juto. Ambapo baadaye O level tunasema board mass. Yaani kama ukianza kufanya ile hesabu usipofungua mabano umeshakosa. Umeshakosa kabisa. Yaani ukianza kuzidisha ukafanya tofauti umeshakosa. Tunakaa katika ulimwengu ambayo formula huwezi kuikwepa. Ni rahisi sana kukataa formula, lakini huwezi kukataa matokeo ya formula. Ni rahisi sana kukataa formula, lakini nakuhakikishia kwamba hauwezi kukataa matokeo ya formula. Yaani ni kwamba tu unawaambia watu kwamba mtu anabisha tu kwamba niseme nikitolea mfano wa Yanga na Simba, hapana. Niseme tu kwamba kuna watu wana huzuni. Niseme kwamba unasema kwamba nataka kupata, mtu anasema kwamba ukichemsha maji ya moto na pamoja na majani ya chai alafu pamoja na sukari hautapata chai. Mtu anaweza kubisha, lakini ni ukweli kwamba ukichemsha kwa dakika 5 mpaka 10 itakayotokea itakuwa ni chai. So it's like that. Kwamba kama utakwepa formula ya kupata amani, amani utakuwa unaisikia tu kwa watu wengine. Kama utakosa formula ya kupata furaha, furaha utakuwa unaisikia tu kwa watu wengine. Kama utafika sehemu utataka kuliona lile pendo, hauwezi ukalipata kwa sababu limeshawekwa wazi. Warumi 5:5 mstari ambao kila nikisema mlango ni useme, anasema tumaini Halitayarishi. Halituachi katika aibu, halituachi katika fedhea, kwa kuwa pendo la Mungu limekwisha kumiminwa. Jambo zuri ni kwamba hajanyunyiza, anasema amekwisha kulimimina, poured. Yaani maana yake inakuja kwa wingi. Sasa na maana yake hilo ndio nafika sehemu litakupa penzi, litakupa upendo, utawapenda wengine na wao watakupenda, kwa sababu utawapenda na wao watakuwa attracted, watafeel kukupenda. Hauwezi kupendwa na watu wengine kama hilo pendo wenyewe halijakaa kwako. Kwa hiyo lazima ulitoe, uweze ukatoa kitu ambacho hauna. Kwa hiyo lazima ufike sehemu uwe nalo hilo pendo ili uwagawie lingine. Lakini formula yake anasema kwamba pendo la Mungu limemiminwa. Kwa kama hajamiminwa hauwezi kulipata pendo. Hauwezi kulipata pendo. Tena anasema ameliweka kwa wingi. Anaanza vizuri, anasema that's hope never disappoint. Na upendo wa mstari. Kwa katika mambo yote hauwezi kuwa disappointed. At last hauwezi kuwa disappointed. Kwa sababu anakuambia never put to shame. Kwa hiyo ina maana kumbe yeye ndio anaweza kukuweka au anaweza kukutoa. Anasema put kwamba yeye kumbe ndio anaweza kuamua kukuweka, yeye ndio mwenye maamuzi. Kwa hiyo ni lazima tudili na mwenye maamuzi, kunyenyekea kwake, tukapiga magoti kwake ili atupe pia vya kwake. Atupende. Akitupenda atakuja, atadwell kwetu. Na anatuthibitishia katika maneno yake. Yohana 14:20, 21 na mstari wa 23. Anasema siku hiyo mtajua kwamba mimi ndani ya Baba, Baba yu ndani yangu, nami ni ndani yenu. Kwa maana yake yupo ndani yetu. Na kama una mashaka, waraka wa kwanza wa Yohana 4:15 anasema ya kwamba bali yeyote anayeamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Mungu kaa ndani ya mtu huyo. Wewe anakaa ndani yako na mimi anakaa ndani yangu. Kwa akija anakuja na lile pendo lake. Alafu analimimina. Akilimimina unaanza kuwapenda wengine. Lakini ukishaanza kuwapenda wengine, kwa sababu kile ulichonacho kina attract na vile vingine ambavyo wengine wanavyo, na wewe wanaanza kukupenda kwa spidi. Inawezekana tu haupendi kwa sababu tu hauna pendo. Utaanza kupata wivu kwa wengine, kwa mbona wengine kama wanapendelewa, mbona wengine wanatembelewa sana, mbona wengine wanapigiwa simu sana, mbona wengine wanapiga picha na wengine. Hapana, just formula. Formula ni kwamba limiminwe, uwe na hilo pendo. Kwa hiyo hauwezi kupata ladha ya embe kwenye juisi ambayo ni ya maparachichi. Ni lazima usage embe upate ladha ya embe. Dunia inatoa matokeo yani sawa kabisa. Mara nyingi inakupa kile ambacho umekifanya. Garbage in, garbage out. Hauwezi kuvuna ambacho hujawahi kukipanda. Kwa ni kwamba lazima tufike sehemu Roho Mtakatifu akadhihirishwa kwetu. Ndio maana Yesu anasema msiondoke Yerusalemu, alikuwa Yerusalemu. Na ile ni kama urithi, kwa sababu ndio neno la mwisho kwenye mstari wa 9 ukisoma pale kwenye Matendo 1 mstari wa 9 anasema baada hapo akapaa zake mbinguni. Alipomaliza tu kusema kwamba msiondoke Yerusalemu, alipomaliza sentensi inayofuata akasema kwamba akapaa zake mbinguni. Kwa hiyo ilikuwa kama ni urithi, kwamba ndio tumeachiwa sasa. Ndio tumeachiwa sasa. Kwa sababu tukiwa naye yeye, maana yake anajua kwamba dunia, yeye alikaa alijua kwamba haiwezi kukupa furaha, haiwezi kukupa amani, haiwezi kukupa utoshelevu, haiwezi kukupa kibali, haiwezi kukupa chochote unachokitaka, kwa sababu asili yake yenyewe ni kuumiza, asili yake yenyewe ni kukandamiza, asili yake yenyewe ni kufukuza. Sasa yeye anakupa kitu ambacho kitakukumbatia. Yeye anakupa kitu ambacho kitafika sehemu kitakufariji. Hata ambapo wakati mwingine watu watakusukuma mbali, yeye ndiye atakuwa mfariji wako. Ndio maana Isaya anamtabiri karibuni miaka 500 kabla Yesu kuzaliwa. Anasema tumepewa mtoto mwanamume, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa amani. Kwa kama huna baba wa amani, unapataje amani? Unaanzaje? Lazima huzuni na mateso zihamie katika geti la nyumba yako. Ukitoka unayo, ukiingia unayo, mpaka ukubaliane na formula. Na formula ni moja tu, anataka aje. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anachokifanya, anakuja kukupa matunda ya Roho. Kwa hiyo kumbe sasa furaha sio ya kustruggle kuitafuta. Kumbe upendo sio wa kupambana nao. Kumbe fadhili sio ya kupambana nayo. Ni kwamba inatakiwa umlete akae kwako, aseme na wewe, uishi naye, utembee naye, uongozane naye, yule mwenye hivyo alivyo navyo. Na sio mwingine, ni Roho Mtakatifu peke yake. Na sio mwingine, ni Roho Mtakatifu peke yake. Anataka akishakuja sasa anatawala kwa upendo, ana supply tu. Amani ana supply tu. Dunia ikifika sehemu inasema mambo hayawezekani, lakini wewe utayaona yanawezekana. Watu wakifika sehemu wakiona kama hali ni ngumu, wewe utaona kama kwako kuko shwari. Wewe ukiona watu wengine wafika sehemu milima ni migumu na mizito, lakini kwako mambo yatakuwa sawa sawa, kwa sababu moja tu, umempata mleta amani, umempata mleta upendo, umempata mleta uvumilivu, umempata analeta fadhili, umempata analeta kibali. Kama unabisha kamuulize Yusufu, mtafute. Wakati dunia haisemi kwamba unaweza kuwa kiongozi katika nchi jirani, Na hauna elimu yoyote, kwa sababu mtu ameuzwa akiwa na miaka 16 na watu walikuwa wanakaa miaka mingi, obviously alikuwa ni mdogo. Lakini anafika sehemu 41:38 Mwanzo inasema tupate, Farao anasema tupate wapi mtu kama huyu? Hiyo sio issue kwangu. Akasema, anamalizia mwenye roho wa Mungu ndani yake. Tupate wapi? Mimi hainihusu. Mtu kama huyu hainihusu, ila mwenye roho wa Mungu ndani yake. Sasa akifika sehemu unakuta wewe hata katibu kata tu hajawahi kusema tupate mtu kama huyu kwako. Sasa unataka wakuu waanze kusema. Alikuwa na kitu cha ziada. Na ndio maana hata alipokuwa tempted kuingia katika shida, katika huzuni, katika kufika sehemu kufanya dhambi, alikataa kwa sababu alikuwa anajua siri ya ushindi wake. Alikuwa anajua kwamba ushindi wake upo katika nini. Alikuwa anajua kwamba uwezo wake upo katika nini. Alikuwa anajua kwamba ile ndio formula, kile ndio kiungo ili ladha itokee. Alikuwa anajua kwamba yani Roho Mtakatifu katika maisha yake. Ni kwamba tu anaitwa Roho kwa wakati ule, asema Roho wa Mungu kwa wakati ule, kwa sababu alikuwa hajadhihirishwa bado. Lakini yule yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utaona kwamba dunia inapambana kutafuta watu wazuri. Kanisa linapambana tufike sehemu tuenende katika utaratibu mzuri. Lakini inakuwa ni changamoto kwa sababu Paulo anasema, anamalizia pale, anasema katika mambo hayo hakuna sheria. Yaani maana yake tunda la Roho liko juu ya mahitaji ya sheria. Tunda la Roho liko juu ya mahitaji ya sheria. Kwa sababu kama lipo tu, maana yake wewe unafika sehemu ufadhili, utawafanyia watu wengine vizuri. Kiasi, hautawakwaza wengine. Upendo utafanya vingine kwa watu wengine. Mwisho wa siku maana yake hatuwezi kuendelea katika sheria tena. Pale ndipo sheria ilipogongolewa msalabani. Yaani ikagongelewa kabisa kwamba hatuwezi kuitumia tena kwa sababu moja tu, tukishapata hii tunda la Roho lipo juu, lipo katika level ya juu, lipo katika level ya juu, lipo katika level ya juu ya mahitaji ya sheria. Ya mahitaji ya sheria. Kwa hiyo sheria inakuwa ni automatically kwa sababu umempenda mtu, huwezi kumuibia, huwezi kumtukana, hauwezi kumsengenya, hauwezi kusema vibaya dhidi yake. Kwa automatically unalo. Automatically unalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunda la Roho mhubiri alisema hiyo Jumatatu na Alhamisi, akasema kwamba hatulipati kwa jitihada zetu, kwa maana ya kufanya, yani kufanya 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 kufanya, hapana. Linapatikana kwa uhitaji, kwamba nimemkaribisha Yesu, akishakuja moyoni mwangu, anakuja anaingia, akiingia anakuja na roho wake, anaanza kuoperate. Akianza kuoperate yanaanza kuzaliwa tu. Unaanza kufika sehemu kuwa na amani automatically. Hata katikati ya shida na huzuni unapata amani. Ndio maana unaona kwamba kuna watu pale kina Ayubu wanasema mtukane Mungu ufe, lakini yeye sio kama alikuwa hapati mateso, sio kama alikuwa hapati huzuni, lakini alikuwa anajua formula, amani ilikuwepo. Yani amani inakuwa inasema tu, ipo tu, inatembea na wewe tu, inaongozana na wewe tu despite ya shida na huzuni. Kwani ni nani alikuwa hapa amesha kujazwa roho na akasikia na njaa? Ni nani alikuwa ananena kwa lugha kabisa akajazwa roho akajisikia kwenda chooni? Ni nani alikuwa amejazwa roho akasikia kwamba anadaiwa na mtu akakumbuka deni? Ni nani kati yenu alikuwa amekumbuka kwamba nimefika sehemu nimejazwa roho akakumbuka kumbe sina mtoto, mume wangu ameniacha, nimefeli shule? Haijawahi kutokea. Kwa ukiangalia the reason why, kwa sababu yeye ndio anakuja analeta amani. Ndio maana hata katikati ya storm, hata katikati ya shida, hata katikati ya huzuni, bado atasupply amani. Kwa nena unavyonena, hauwezi kusema mtu kusema anapiga miayo kama ya uchovu. Haiwezekani. Ukaanza kukumbuka kwamba kuna fulani sijui kesho kuna vitu haviendi sawa, natakiwa nipeleke rejesho. Haiwezekani. Yaani unakuwa vile umehamishwa. Labda sijui kama kwa wengine. Ila mimi naona kama unakuwa umehamishwa kupeleka katika dunia nyingine kabisa. Unaona kila kitu kiko sawa sawa. Kwa kama ingewezekana tungekuwa tunanena tu siku nzima tu, yaani tunanena tu, tunanena tu. Tungeona kwamba amani yetu ingekuwa ni nyingi sana. Kusingekuwa na stroke tena, kusingekuwa kuna shida tena, kusingekuwa na huzuni tena, kwa sababu tayari supplier yupo. Anapokuwepo anakuja na full package. Anakuja na full package. Yaani kama ni ile amani, anakuja na ile amani ya juu kabisa ya ulimwengu. Na wala sio kitu kingine. Hilo neno moja nalijua. Haleluya. Haleluya. Naomba niende sasa, nianze mimi. Mambo ambayo Roho Mtakatifu anayafanya katika maisha ya mtu. Andika uzalisha au kwenye mabano ufanye yasiyokuwapo kuwapo. Huzalisha au ufanye yasiyokuwapo kuwapo. Fungua pamoja na mimi Mathayo 1:18. Huzalisha au ufanye yasiyokuwapo kuwapo. Anapokuja Roho wa Mungu katika maisha yako, moja kati ya jambo analolifanya ni kukusupply kwa namna nyingine. Anafanya kitu ambacho ulikuwa unahisi kwamba hakipo au unakihitaji kuwapo. Ni tangazo zuri sana, ni tangazo la amani. Kwa sababu dunia imejaa shida, imejaa huzuni, kwa sababu yule muovu yuko, kama Biblia inavyosema katika Yohana 10:10 kwamba mwivi haji bali kuchinja, kuua na kuharibu. Kwa tuko naye humu. Kwa kazi yake ni kutocha, kazi yake ni kuumiza, kazi yake ni kugandamiza, kazi yake ni kuleta tu huzuni na tabu. Lakini sasa unawezaje kushinda katika situation kama hiyo? Unawezaje kushinda katika hali kama hiyo? Roho Mtakatifu kazi yake ni kuzalisha vitu ambavyo vilikuwa havipo sasa kuwepo. Kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba wa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ndio anamzaa Yesu. Kwa maana ndio yeye ameenda kwenda kumweka Yesu katika tumbo la Mariamu. Hakuwepo Yesu, lakini akatoka akaenda akaweka kitu. Ndio maana anasema hapa, ndiko interested hapo, anasema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana yake anakuja katika maisha yako na kufanya chochote ambacho umesha kukifikiri au kukifahamu au kukiwaza kitokee, kama tu uko naye. Kama tu ni jambo la muhimu katika maisha yako, ni lazima litokee. Ni yeye ndiyo aliyemzaa Yesu. Kama umefikiri hilo. Sasa kama kitu ambacho kimeweza kuzaa Mwokozi wa ulimwengu, kama kitu ambacho kimeweza kuzaa jina ambalo kwa hilo tunapata wokovu, kama kitu ambacho kimeweza kuzaa ambalo jina ambalo kwa hilo vipofu wanaona, kama umepata kitu ambacho kinaweza kuzaa kwamba viwete wanatembea, kama umepata kitu ambacho kinaweza kuzaa ambao viziwi wanasikia, na kwa hilo tunapata wokovu, sisi tayari tumeshakuwa ni ishara na ajabu, kwa sababu amechagua kukaa ndani yako. Kwa kama yeye, je, hichi kipi kina nguvu gani hichi ambacho kimezaa hicho kitu? Yaani kwamba ukiambiwa kwamba ukaliwe na mamba au ukapambane na mtoto wa mamba, obviously utakimbia kwa mtoto wa mamba. Utaamini kwamba kama ni mdogodogo hivi. Mimi naongelea hapa, siongelea habari ya Yesu, bali naongelea ile uweza na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa yeye akafika sehemu anasema kwamba Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa kazi ya Roho Mtakatifu anaifanya ni kuzalisha vitu ambavyo havipo katika maisha yako. Ni kuzalisha vitu ambavyo unavidesire. Ni kuzalisha vitu ambavyo unavifikiri. Ni kuzalisha vitu ambavyo unavitamani. Kwa sababu wewe pia ni mtoto wa Mungu kwa mujibu wa Yohana 1:12. Kwa kama ni mtoto wa Mungu, kama una haki, wewe ni mzaliwa ambao una haki ya kupata chochote. Pengine mzee Furaha, mchungaji Furaha alikuwa anatamani afanye vitu vizuri kwa ajili yangu. Mara nyingine nilikuwa nikienda shule mpaka form 4, nimeenda shule mwezi wa 9, yani wiki tatu mbele tunafanya mtihani. Ashukuriwe Mungu bado nilipata division 1. Alikuwa anatamani fike sehemu afanye vitu vizuri. Last time nakumbuka tulienda kwa jirani. Akafika sehemu akasema nina watoto 10, 9 hawajawahi kwenda shule. Huyu mmoja naomba unikopeshe au basi nikukatie hata sehemu tu ya kiwanja changu ili nifike sehemu nifanye amalize shule, amebakiza na miezi miwili tu aende shule. Yule jirani hakutoa hata shilingi 10. Alisema hata nikikupa hautakuwa na cha kurudisha. Lakini Roho Mtakatifu, he is a supplier. He is a supplier. He is your supplier. Asubuhi ya leo anaweza kukusupply. Anaweza kukusupply kwa namna tofauti sana. Ni jambo gani ambalo limekuwa ni huzuni kwako? Ni jambo gani ambalo limekuwa ni shida kwako? Ni jambo gani ambalo limekuwa ni teso kwako? Yupo. Kama yuko ndani yako, atakupatia, atakujaza, atakuuisha, atainua, atakuzaa, atazalisha, atazalisha, atazalisha. Haiwezekani story ilikuwa nini? Hiyo story ni wao, ni wao wamesema, lakini yeye hajawahi kukatia tamaa lili. Hajawahi kukatia tamaa, hajawahi kukatia tamaa. Utapokea na kupokea, na yeye hana majuto, analeta kwa kujaliza kwa ukubwa. Haleluya! Yeye ni Mungu na vitu vyote. Ukikumbuka kule mbele, ni yeye ndiye aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu. Alimzaa na akamfufua. Huyu ni mwenye mamlaka kiasi gani? Alimfufua Yesu kutoka katika wafu. Na maana asingekuwepo Yesu angekuwa mpaka leo yuko kaburini. Tusingekuwepo hapa. Tungekuwa tupo katika vigango vingine au tupo katika manani mengine tu huko. Lakini yeye ndiye aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu. Ni yeye. Na ni yeye ndiye aliyemzaa, akamchukua akamweka katika tumbo la Mariamu. Ana nguvu kiasi gani?
Unahitaji Roho Mtakatifu tu ili kuzalisha vile vyote ambavyo vimekufa katika maisha yako, ili kufika sehemu kuibua vyote ambavyo vinaonekana kwamba haviwezekani katika maisha yako, ili kuchipuza lile jani la kibichi katika maisha yako, ili kuleta taraja tena. Ndio maana narudia tena nasema that hope never disappoint. Ilo tumaini ndio yeye mwenyewe, ilo tumaini ndio yeye mwenyewe, ilo tumaini ndio yeye mwenyewe. Anasema alikuacha katika aibu. Inawezekana kwamba dunia imeshakuambia kwamba aibu ni ya kwako, unasemeshwa kwa sababu shetani ni muongo, na Biblia inasema yeye ndio baba wa uongo na madanganya wengi. Anakusemesha kwamba hii fedheha imeshakukuta, hii huzuni imeshakukuta, haya mateso imeshakukuta. Hajawahi kusupply mema katika maisha ya mwanadamu, hajawahi kusupply mema katika maisha ya mtu, lakini Roho Mtakatifu yeye ni kuzaa wema, ni kuzaa fadhili, ni kuzaa kiasi, ni kuzaa uaminifu, ni kuzaa amani. Tena anasema amani yangu ni hii, nikupayo ni amani ipitayo amani ya ulimwengu. Wewe umekuwa ukifikiri tu kwa habari ya amani ambayo ya ulimwengu tu peke yake. Bwana akutendee mema. Umekuwa ukifikiri tu kwa habari ya hiyo, lakini yeye anakupa zaidi ya mahitaji. Basi atukuzwe yeye aweze kufanya mambo makubwa na ya ajabu kupita tuwazayo au tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu ifanyayo kazi ndani. Waefeso 3:20. Unaijua eh? Yeah. Basi atukuzwe yeye. Na anapokuja manake anafanya mambo kuliko uyawazayo au uyaombayo, kwa kadiri ya nguvu inayofanya kazi ndani yako. Unahitaji hiyo nguvu mchana wa leo. Unahitaji hiyo nguvu mchana wa leo. Unahitaji hiyo nguvu mchana wa leo. Hiyo ndo inayotoa deadlock, ndio inayofungua loka, ndio inayofungua kufuli zilizofungwa, ndio inayokutoa katika uvungu, ndio inayokutoa chini ya mti mkubwa, ndio inayokutoa katika pango. You need that key, that key. And the only that is the Holy Spirit. Is the Holy Spirit. Is the Holy Spirit. Una huzuni ya siku ya leo, una mashaka, una mateso, umekuwa disappointed, lakini nakukumbusha anasema kwamba that hope never, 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 never disappoint. Mimi nimemuona Bwana. Never, never. Wakati mahali imeshaona kama haiwezekani tena, huzuni imeshajaa, nikiangalia pale nilipotokea, mateso yamekuwa ni mengi sana, msoto umekuwa ni mkubwa sana. Nilikuwa nikumbuka neno moja, that hope never disappoint, never disappoint. I tell you my brother and my sister, that hope never disappoint. Ningeachana Yesu siku nyingi sana, ningeachana wokovu siku nyingi sana, lakini anasema that hope never, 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 never. Nakutamkia neno moja, that hope, that hope, ile tumaini alitakuacha katika mashaka, alitakuacha katika aibu, alitakuacha ukiwa disappointed, kwa sababu amekuja yeye mwenyewe mzima mzima katika maisha yako. Katika maisha yako unayo aibu asubuhi ya leo, unayo huzuni, unayo mateso, unayo fedhea, una jambo limekushikilia, unao msoto. Hizi here, yupo hapa kufanya jambo la tofauti, na hakuna jambo, hakuna mwingine, ni yeye mwenyewe. Umeweza kutafuta suluhu kwa watu, umeweza kutafuta suluhu kwa madaktari, umeweza kutafuta suluhu kwa kila ulipofanya. Unaenda katika wrong place, my friend, my sister, my brother. Unaenda sehemu tofauti kabisa. Lakini jambo moja anasema yeye hakuachi katika fedheha, hakuachi katika huzuni, hakuachi hata itakapochelewa. Biblia inasema ingoje, ingoje, ipo pale inakusubiria. Na Mungu kazi yake ni moja tu, kuliangalia neno lake ili aweze kulitimiza. Anaangalia kwamba limetoka, mimi anasema leo naenda kulifanya, leo naenda kuliweka, leo naenda kuliweka. Wakati ulipofika alimchukua Yesu akamuweka katika tumbo la Mariamu, ili wewe na mimi leo tumepata wokovu, tumepata uzima, tumepata furaha, tumepata kibali, tumepata utoshelevu. Hata tulipoonekana tulikuwa hatufai, yeye amebadilisha. Wanadamu hawawezi kubadilishia jina, ila anakwambia nitakupa jina jipya. Sema jina jipya. Jina jipya, atakupa jina jipya. Atakupa jina jipya ambalo halipo, ambalo halijawahi kutokea. Akikupa yeye jina, hakuna ambaye atakalichukua kutoka na mkono wako. Alivyompa Yusufu, akampa. Oh, mfalme anasema tupate wapi mtu kama huyu? Uko kwenye gereza, lakini ndio anakupa mafunuo. Kwa hiyo usitumie nguvu kwenye kutafuta vitu. Kaa vizuri na huyo ambaye analeta vitu. Kaa vizuri na huyo Roho Mtakatifu. Akamsemesha, akamsemesha, akamsemesha katika shida yao. Ni yeye alitengeneza hiyo scarcity ili baadaye ifike sehemu ili baadaye atengeneze majibu. Anaweza kutengeneza scarcity ili kwamba utengeneze tu majibu alafu akuelevate. Na hiyo ndio kazi yake, kwa sababu wanadamu hawawezi kuinua, lakini yeye anakuinua. Wanadamu hawawezi kuweka sawa, lakini yeye anakuweka sawa. Wanadamu ukiwapa nafasi wakuelezee, watakuelezea vibaya, lakini yeye atakuelezea sawa sawa, atakuelezea sawa sawa. Kwa nini akuelezea vibaya wakati wewe yuko ndani yako? Yeye ndio Akijielezea vibaya, amekuelezea mwenyewe kwa sababu anakaa ndani yako. Nimesema hapo kwenye Yohana 14:20, 21, 22, 23. Nimesema waraka wa kwanza wa Yohana 4:15 kwamba bali yeyote anaamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Mungu kaa ndani ya mtu huyo na mtu huyo ndani yake. Kwa maana nyingine ni kitu ndani ya kitu na kitu ndani ya kitu. Upo katika third layer, upo salama sana, upo salama sana. With Jesus, with the presence of the Holy Spirit in your life, wewe hauwezi kuwa vile ulivyokuwa. Wewe ni ishara na ajabu. Wewe ni ishara na ajabu. Hata isingekuwa inaonekana bado, ila wewe ni ishara na ajabu. Nalo tangazo asubuhi ya leo. Nalo tangazo asubuhi ya leo. Nalo tangazo asubuhi ya leo. Yule anayezaa vitu anakaa ndani yako. Yule anayezaa vitu anakaa ndani yako. Anza kukifikiria sasa hivi. Anza kukifikiria sasa hivi. Kitazaliwa. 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 Neno lake lililotoka katika kinywa chake haliwezi kurudi bure. Lazima liatimize yote ambayo limetambua kwao, na litafanikiwa. Biblia yangu inaniambia na litafanikiwa, na litafanikiwa. Ni lazima lifanikiwe. Mission upon you ya wokovu haiji tu kuokoa kutoka katika mauti, haiji kuokoa kutoka katika kuzimu, haiji kuokoa kutoka katika jehanamu, lakini inakuja pia ikusupply furaha, ikusupply ya imani, ikusupply chochote. Ndio maana akasema atukuzwe anayefanya mambo makubwa na ajabu kuliko tuyawazayo au tuyaombayo. Kwa sababu unaomba kidogo, unaona kama una hicho kidogo bado hajakifanya. Hapana, ingoje. Weka hiyo kitu ndani yako. Akishajaa kwa wingi, ingoje, isubiri. Lazima itokee. Lazima itokee. Nani ilimdisappoint? Nani ilimdisappoint? Kina Elifazi Mtemani walivepa, walisema maneno mabaya. Walisema maneno mabaya. Jamaa mmoja akasema ninamjua Mungu wangu. Huko ndo kumjua Mungu. Kwamba at the end atafanya. At the end atainuka. Alimtokelezea Ayubu, hakumtokelezea. Na kazi yake ni kumagnify. Kingine anasema cha mwisho tunamalizia hapo. Anasema pia yeye huwa hafanyi vitu vidogo vidogo. Akizaa anazaa vitu vikubwa. Anazaa vitu vikubwa, sema vitu vikubwa. Anazaa majitu, sawa? Anazaa majitu. Ni jambo gani ambalo umestaki nalo? Wapi umestaki? Yeye anazaa majitu. Alivyomzaa Yesu. Hey, hey, hey. Mambo yalisimama. Mambo yalisimama. Ulimwengu ulisimama. Na ndio taarifa nzuri ni kwamba ndio huyo Yesu ambaye anakaa ndani yangu, anakaa ndani yako, anakaa ndani yetu. Hiyo ndio inatotosha. Si kutembea kifua mbele kusema kwamba ninayo furaha hata katikati ya huzuni, ninayo furaha hata katikati ya shida, ninayo amani hata katikati ya mateso, kwa sababu ninamjua. Biblia inasema kwamba ninamjua Bwana Mungu wangu. Ayubu anasema hatimaye atasimama. Alisimama, hakusimama? Na wakati huo alikuwa huyo Mungu ambaye anasema alikuwa watu wanakaa juu yao na pembeni yao. Hakuwa anakaa ndani yao. Alikuwa anakaa juu yao na pembeni yao. Unaweza ukasogea hivi labda ukamwacha kidogo pale. Lakini this time ameamua kuja kuingia, anakaa ndani yetu kabisa. Kabisa, kabisa. Maana kama anakaa ndani yetu, maana yake ishara zinakaa ndani yetu. Maana yake ajabu inakaa ndani yetu. Maana yake utoshelevu inakaa, kufanya kwa extra, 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 extra. Hiyo ndo tabia yetu. Anafanya tofauti na vile watu walikuwa wanafikiri. Twende straight kwenye Mwanzo 1:2. Mwanzo 1:2. Mwanzo 1:2. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa. Tuanzie hapo hapo. Tusianze kwamba alikuwa Roho Mtakatifu na nini. Yaani kama kungekuwa hakuna nuru leo, nini ingetokea? Nilisema anapenda kuzaa vitu vikubwa. Kwa alichoanza akasema na iwe nuru. Ile nuru haikuwa tu kwa ajili ya ulimwengu tu hivi. Lakini hiyo nuru inakaa ndani yako tena. Inaona sehemu ambayo watu hawaoni. Inasikia sehemu ambayo vitu hawavisikii. Yenyewe inahisi vitu ambavyo watu wengine hawavihisi. Ndio maana tuongea na mtu anasema wewe unanidanganya. Hata kama umejuaje? Naambia unanidanganya. Ndio maana tunakuwa tukifanya kazi tunapata vipaumbele. Sisi anakaa ndani yetu anakuambia kutakuwa kuna project sehemu fulani. Kwa kama unaitaka anakujulisha, anasema sitafanya jambo mpaka nimewajulisha. Mpaka nimewajulisha, na wewe unajulishwa. Kwa mtu akisema mimi ni nabii ni sawa, nakubali karama ya unabii, lakini Biblia inasema maneno ya unabii wa kitabu hiki. Kwa hiyo yote aliyosema ni unabii. Sio lazima wakati nikwambie kwamba wewe ni Nyamuhanga, lakini kwamba tu kwa sababu unajua kwamba amesema kwamba atakufanyia jambo la ajabu la kushangaza. Naweza kusema tu atakufanyia jambo kama tu limeandikwa. Kama tu limeandikwa, kwa sababu tayari ni unabii. Amesema maneno ya unabii wa kitabu hiki. That is a prophecy. Kwa kama akisema nitakuinua, tayari huo ni unabii kwenye maisha yako. Kwa wewe tu ni nguvu yako ya kukimbilia kile alichokisema. Kama anasema fika sehemu, anasema kwamba nitakutanua mipaka yako.
Ni tayari ameshafanya. Ni wewe tu uko standby kiasi gani kucapture ule muujiza ambao ameshaufanya. Lakini katika rhythm ya spirit tayari ameshaachilia. Ndio maana maneno ya unabii wa kitabu hiki. Napenda huo mstari. Tayari ameweka certificate, amegonga stamp. Tayari imeshapita hiyo. Anasema pale, Mungu akasema na iwe nuru. Naomba nirudishe pale mbili. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya. Kwa nini hapa? Huyo ni Roho Mtakatifu anatajwa. Katika namna nyingine. Kwa nini kwenye mstari wa pili tu? Wa pili tu anatajwa. Yaani kwenye Biblia huo ni mstari, kumbuka ni mstari wa pili tu. Kwa ndio jambo la kwanza. Maana hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Sawa? Hapo inawezekana asiweke. Kwa maana hilo limekuwa jambo la kwanza kulitaja. Kwamba roho ya Mungu, kwa maana kwa lugha nyingine, hakuna chochote ambacho kimefanyika ambacho kingefanyika bila huyo. Hata kwenye maisha yako mchana wa leo nakwambia hakuna jambo litafanyika bila huyo. Na kila jambo limefanyika kinyume chake, na kila jambo tayari limeshafanyika katika huyo. Kila jambo limeshafanyika katika huyo. Hata kama unaliona bado sasa hivi katika macho hivi ya roho, limeshafanyika katika huyo. Kushinda vita pasipo kutumia mkuki, kuzaa mtoto pasipo mwanaume, kunuka siku nne mpaka ndugu zako wanakukatia tamaa. Wewe umejikatia tamaa wewe mwenyewe. Waulize, muulize Lazaro, Martha na Mariamu, anasema amenuka siku nne sasa. Yaani kama tu wanamwambia Yesu, unaona tuachane tu na hii biashara. Haiwezekani. Lakini taarifa njema ni kwamba Luka 1:37 inasema, oh, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu. Hakuna, hakuna, hakuna. Lipi? Lipi? Watu wanapambana tena surgery na nini? Hawajasoma vizuri mstari. Yaani unataka hata pua ichongoke, inawezekana. Ukitaka miguu iwe minene, inawezekana. Haujakaa tu vizuri. Utafanyia nini? Swali ni kwamba utafanyia nini? Lakini inawezekana kabisa. Utaka uwe na macho ya duara, inawezekana. Kuna mtu analibishia. Biblia inasema Bwana akawa pamoja na Yusufu. Yusufu akawa mzuri wa uso. Hakuwa kabla. Hakuwa kabla. Anasema became. Akawa, yani maana yake hakuwa kabla. Bwana akawa pamoja na Yusufu akastawi. Akawa mzuri wa uso. Hakuwa. Simple. Una jambo gani ambalo unalitaka? Afu si baba yako? Simwambie. Liseme, litaje, kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Liseme, litaje, liseme, litaje, kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liwe. Yes, ni wewe tu mwenyewe umejiwekea limit, umejitengenezea mipaka. Yaani wewe mwenyewe tu kwa kutokuelewa kwako au si kwa nini kwako umejipa pressure mwenyewe ukasema mimi naenda mpaka hapa. Yeye anaweza kufanya zaidi hapa. Mimi mpaka yangu itaishia Kisesa. Nitafanya biashara, mimi nitaishia Kisesa. Bwana anataka akupeleke mpaka Sirari. Bwana anataka akupeleke mpaka wapi? Mpaka Mikocheti huko. Bwana anataka akupeleke mpaka Warsaw, Poland. Wanaomba tu unaombea biashara kwa habari ya Mwanza. Hapana. Mungu anataka akuchukulia akupeleke mpaka Bulgaria, Sofia. Akuchukue akupeleke mbali Mongolia, Ulan Bator. Akuchukue akupeleke Caracas, Venezuela. Wewe tu. Yaani ila unaona nini? Maana Mungu hawezi kufanya zaidi unachokiona. Mungu hawezi kufanya zaidi unachofikiria. Yeye anakuangalia tu unafanya hivi. Anasema kama wewe sema, wewe sema, mimi nataka ni extend. Lile neno lako ndio tena litatengeneza. Ni neno tu lilikuwa lina create vitu. Na iwe mwanga. Kwa hiyo presence of the Holy Spirit katika maisha yako. Akasema alipokuwa kwa Roho Mtakatifu alitumia nguvu, brother. Mchungaji alitumia nguvu. Alisema tuna iwe, inawezekana alisema kwa sauti ya upole kwa sababu anasema yeye ni mpole. Akasema tuna iwe mwanga. Mwanga mpaka leo upo. Na wewe maji, maji yapo. Na tunafurahia. Ndio huyo huyo alikuwa akisema anakaa ndani yako. Tena amemiminwa maana yake kuanzia utosi mpaka uwayo. Kwenye macho, kwa ikifika macho anataka kuanza hataki kuona, anasema anasema pendo limemiminwa, likimiminwa linapita kwenye macho. Kwani kwenye macho kuna kapilari zile inapita lina supply humo. Ikiwa ni kiuno itafika sehemu itafika kwenye kiuno. Ikifika ni kwenye shingo itafika kwenye shingo. Ambapo akisupply pendo lake huwezi kupata shida. Akisupply pendo lake huwezi kupata mateso. Akisupply pendo lake huwezi kupata huzuni. Atakusupply furaha, atakusupply amani, atakusupply utoshelevu, atakusupply chochote unachokihitaji maadamu tu umekaza kumpenda. Maadamu tu umekaza kumpenda na umemchagua kwamba mimi Yesu na wewe tuko pamoja. Ndio maana mimi simuachi ngo. Ningeshaachana hiyo biashara siku nyingi sana. Lakini tangu nilivyojazwa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza kwa miaka 10, sasa hivi ni zaidi ya miaka 24.
Nipo naye. Nipo naye na nina uhakika naye. Kwa asubuhi, mchana, jioni nipo naye. Nimekuwa nikiwaambia vijana wangu, jamani, tufanyeni kazi ya Mungu. Tufanye. Lakini wao wanataka wajivute, wengine wanataka, wengine wanafanya vizuri, lakini wengine wanataka wapambane. Unajirudisha nyuma mwenyewe. Wewe hujawahi kutoa, labda hujawahi kuona huzuni, labda hujawahi kuona shida. Ndio maana unachukulia poa. Ndio maana unachukulia poa. Lakini kwangu mimi wakati mwingine nimekuwa shahidi hapa. Naweza nikaongea mkono unatetemeka. Sasa mbona kama napata tena hasira? Lakini ni hasira ya Bwana inanila, inanitafuna. Na pia mbona hawaelewi mimi ninachokisema? Kwani mbona hawaelewi ninachokisema? Kuna mtu hapa Lusungu anaangalia anasema kama tunda la Roho halipo. Lipo. Lipo. Kwa hiyo tulia. Kwa hiyo ni kwamba tuweze kumuelewa huyu Mungu. Tukimuelewa tutampenda, tutamfurahia. Yeye ni rafiki yetu. Ametoka huko, hajawahi kulipa gharama yote. Amejilipia gharama yeye mwenyewe. Akaja ulimwenguni, akaishi kama sisi. Akapata tabu kama, ndio maana akasema duniani mnayo dhiki. Maana hata msoto pia aliupata. Lakini baada ya hapo akafika akakukomboa, akakuchomoa kutoka katika vifungo, akakuchomoa kutoka katika laana, akakukomboa, akakuchomoa kutoka katika madeni, akakuchomoa kutoka katika tabu, kutoka katika magonjwa, kutoka katika kila aina ya vifungo vya ulimwengu. Huyu tunatakiwa tumheshimu sana, tumheshimu sana, tumpe utukufu sana, tumpe sifa sana, tuwe very very committed, very very committed. I have some clients Waarabu na wacholea na kufanya design na wajengea nafanya nini. My brother and my sister. Yaani wale wangefanikiwa kupata kile ambacho tuko nacho sisi. Yaani ukifika tu ule muda pale 7 kasoro 5, akwambia tunaenda kusali, tunaenda kusali. Yeah, simple hivyo. Yaani hata kama mnaongea jambo liko serious kiasi gani. Yaani hawaongei mara mbili. Yaani ndio wanainuka hivyo. Hawakwambii sasa unajua tunaomba utusamee tunaenda kidogo dakika 15 tutarudi. No. Tunaenda kusali, wamemaliza. Hao wanainuka. Watakuta wewe hapo. They are very very committed. Very very committed. Lakini wewe unaweza kuomba siku moja tu inakuwa ni issue. Masaa machache tu inakuwa ni issue. Haupatikani kwa sababu uko busy. Kuna watu wako busy jamani. Kuna watu tuko busy. Niseme hivyo pia. Kuna watu tuko busy. Wale ambao karibu na mimi wanaelewa. Lakini unafanya unachoweza. Hebu tufike sehemu tuhakikishe tuwe committed. Tuwe committed. Tuwe committed na mtoa furaha ili akupe furaha yake. Tuwe committed na mtoa amani ili amani iwe tunatembea nayo kila asubuhi. Tuwe committed na huyu mtoa uzima, yeye ndo kila kitu. Biblia inasema kwamba huyo roho akakufanyika chochote ambacho kilifanyika. Kwa kwenye maisha yako akitafanyika chochote bila huyo. Bila huyo. Bila huyo aje ajae. Ndio anakuja kumwambia mimi ni Mungu nikuponyaye. Nyuma yake yupo. Mimi ni Mungu nikurehemuye, nyuma yake yupo. Mimi ni Mungu nikukumbatiaye, dunia imekusukuma. Watu wanataka kukumbatia, ni kukusema, kukusengenya, kukupa kila jina ambalo ni baya. Wow, lakini yeye anajua kukusafisha na kukutengenezea ufanyike kijana mzuri, ufanyike binti mzuri. Yaani dunia haiwezi kukupa ladha nzuri, lakini yeye anakuja na kusugarcoat, anakuja na kumarinate. Unapata kila aina ya ladha, kila aina ya ladha, kila aina ya ladha, kila aina ya ladha ambayo unaiwaza. Ndio maana tunasema he is the universal set for whatever good thing you want in your life. Yeye ndio universal set. Kama kuna mtu amesoma hesabu, yani universal set ni ile set ambalo, yani tuseme hivi ni kama ile darasa ambalo kila kitu ambacho unakitaka kipo humo. Yaani kila aina ya tunda limo moyoni kwenda kuchukua tu. Yeye huyo ndio roho. Ana kila kitu kizuri ambacho unakitaka. Ni wewe tu unaendaje? Ni wewe tu unamwazaje? Ni wewe tu unampa nafasi kiasi gani? He's the universal set of whatever good thing you want in your life. Na anachokizaa, wakati namalizia kwenye hili, naenda point ya mwisho kwa dakika 10. Anachokizaa hazai vitu vinyonge. Ndio jambo zuri anasema yeye anazaa vitu giants. Akasema na iwe mwanga, iwe bahari. Unaona ni mavitu makubwa makubwa tu. Makubwa makubwa tu. Akamzaa Yesu, Mwokozi wa ulimwengu, ambaye kwa huyo kila goti linapigwa, kila ulimi unakiri. Yaani hata wanaobisha watakubali kwamba kweli yeye ni mwana wa Mungu. Kwa ni tabia yake. Akikaa ndani yako ataanza kuzaa magiants. Ataanza kuzaa vitu vikubwa, ataanza kuzaa utoshelevu, ataanza kuzaa amani, ataanza kuzaa furaha. Vitu vitakuwa vinatokea tu, sio vya kuomba. Kwa hiyo tumekubaliana sasa kwamba kumbe amani sio ya kuomba tena, kumbe furaha, Mungu nipe furaha. Unakosea formula, BODMAS, magazi juto, mabano umeacha. Tembea katika hiyo formula, sio ya kuomba tena. Naomba niende nikamalizie. Jambo la tatu na la mwisho. Sema utapokea nguvu. Sema utapokea nguvu. Oh, Matendo ya Mitume 1:8. Nguvu ni kila kitu. Nguvu ni kila kitu. Hata betri mtaani wanasema yenye nguvu. Yaani afu imara inakuja ya pili. Ila wanaanza yenye nini? Yenye nguvu. People, watu wanatafuta nguvu. Yaani za kila aina, ila watu jua wanatafuta nini? Nguvu.
Unasikia mwenye nguvu ndio anayetawala. Ila pia hata hawa hawajajua tu formula. Pastor amenielewa. Ameelewa kodi. Yaani hiyo ndio code. Hiyo ndio code. Naomba some. Anasema lakini mtapokea nguvu. Yaani kwanza unajua ukisema pikipiki yenyewe tunasema pikipiki. Lakini hata nguvu ukisema nguvu, unajua nguvu huwezi kusema nguvu. Huwezi. Huwezi kusema nguvu. Nguvu hata ukibadilisha ikawa Kiingereza power. Pikipiki ni pikipiki. Unaweza yani pikipiki, yaani unaiona zinafanana. Waswahili walivyoweka vitu walikuwa na akili sana. Waliweka vitu ambavyo vinafanana fanania. Yaani mbwa tabia za kimbwa mbwa. Yaani jina tu linafanana, linafanana. Kwa lakini hapa sasa mtapokea nini? Nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sema nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Na wapi? Samaria hadi misho ya nchi. Mkishapokea nini? Nguvu. Atakishawajilia juu yenu. Kwa hiyo Yesu hii ndo alikuwa anatoa supply ya mwisho. Kwa sababu ukisoma, naomba soma mstari wa 9 kwanza niruke. Mstari wa 9. Anasema akisha kusema haya walipokuwa wakimtazama, akainuliwa juu mawinguni, likapokea kutoka machoni pao. Likampokea kutoka machoni pao. Anapokuwa akifa mtu, kama kuna sehemu, kuna nani mmoja alikuwa anasema, mzee mmoja alikuwa anaona kwenye Instagram anasema kwa nguvu anataka kufariki wa Kihindi, anasema nimeweka pesa, anataja ni pesa nyingi. Sasa anaelekeza, anaonyesha akakaa kafa. Sasa mtoto yuko maskini, kumbe baba aliweka kitu. Kwa mtu anapokuwa akitoka, akiondoka, anataja jambo la msingi kuliko lingine. La msingi kuliko lingine. La msingi. Na mstari huu ndani yake tunasema kupokea nguvu, lakini humu ndani yake anasema mtakuwa mashahidi wangu, maana yake hiyo ni injili tayari tena. Haya, kwa nini anasema, naomba rudi pale. Mtapokea nguvu. Kwa hiyo nguvu kwamba kwanza ni uhakika. Na dakika 10 naenda kumaliza. Nguvu ni uhakika. Akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Kwa nini katika Yerusalemu? Kwa sababu ndio alipokuwepo. Kwa kwamba injili pale ilianzia wapi? Nyumbani. Kwamba mtaanzia hapa Yerusalemu. Alafu akaendelea katika nini? Katika Uyahudi wote. Uyahudi ni hiyo ni country ambayo ina, yani ni maeneo ambayo yanazunguka ambayo Wayahudi wengi wanakaa. Yaani kanazunguka Yerusalemu kwamba Wayahudi wengi wapo huko, kwamba itawafikia. Alafu anasema nini katika Samaria? Samaria hapa ameclassify kwa sababu hakuwa anasema tu ya maneno. Baba siku zote amekuwa akisema Biblia ni lugha na nini? Na kanuni. Kwa hiyo haiwezekani aamue tu kusema. Kwa nini hakusema, kwa nini hakusema Bethlehem? Kwa nini hakusema Galilaya? Kwa wakati mwingine ukiwa unasoma, fikiria kuhusu hayo. Anasema pale katika nini? Katika Samaria. Maana yake anasema una cross borders. Kwenda katika watu ambao walikuwa hawawezi kukubaliana tena na wao, hawaelewani na wao, hawaafikiani na wao. Ndio maana yule mwanamke kisimani pale akasema kwamba wewe Msamaria na mimi Myahudi, imekuwaje? Kwa akasema hapa Samaria, maana yake kwenda katika watu ambao saa nyingine ulikuwa huwezi kusema nao. Kwenda kwa watu ambao huwezi kuwafikia. Kwa injili lazima iwafikie. Alafu akamalizia anasema mpaka mwisho wa nchi. Mwisho wa nchi maana yake sasa yeye amesema kwamba hapo sasa kwamba maana yake kwenye kila mahali. Ndio maana wewe leo hapa ikakufikia. Ndio maana hayo maneno. Na hiyo ndio ikakufikia na wewe ukiwemo hapa. Ukiwemo wewe wa Kilosa Morogoro imekufikia kwa hilo nini? Kwa hilo neno. Ingefikia kule kule. Ikiwemo ukiwa Kondoa Irangi imekufikia. Ukiwemo akina Mpanda Singida imekufikia kwa ajili ya hilo neno. Lakini jambo kubwa ni kwamba mtapokea nguvu. Hizi nguvu zikishakuja vitu vinatokea. Jiulize, nafikiri Paulo alikuwa mjinga. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unawaambia tu watu kiurahisi kiasi hicho, ninayaweza mambo yote. Kwa hiyo nayaweza mambo yote nyuma yake katika yeye ananitia nguvu. Kuna vitu hujui, kuna vitu huwezi kufanya, kuna mambo mapya hayawezi kutoka kwenye maisha yako kwa sababu nguvu. Kwa ndio maana alikuwa boldly kusema hayo kwamba mimi unayaweza yote, nayaweza yote. Watu tukasema hapa kwa mimi nayaweza yote. Watu wanakujaribisha na jambo. Lakini Paulo hicho kiburi cha kusema ninayaweza yote ni hapo. Akasema katika yeye ananitia nini? Nguvu. Unahitaji nguvu kwenye maisha yako. Unahitaji nguvu kwenye maisha yako. Unamhitaji mwenye nguvu ili uwe na nguvu. Nguvu ndio inafanya maamuzi. Nguvu ndio inaamua kwamba hivi hapa mimi nina Vitz na mwingine anafika sehemu ana V8. Tunakwenda Maputo kwenye tope, hakuna barabara, ni nani atakayefika? Nguvu ndio inayosema kama utafika katika destination au hautafika. It's only power. Power ndio inaamua kwamba nifike kwenye ninapoenda au niishie. Lakini nataka nikwambie ukiwa na duet hapa Maputo haufiki. Gari haina nini? Nguvu. Hivi katika tope itaanza kuslip. Nguvu ndio inatupa namna ya kutuamulia tuitwe nani. Nguvu ndio inafika sehemu inayoamua kutupa majina. Unaweza kupata jina jipya kwa sababu ya hiyo nguvu. Unapata jina jipya kwa sababu ya hiyo nguvu. Unahitaji hiyo nguvu ikuvushe, ikubadilishe, ikutengeneze, ikupe jina jipya. Nguvu. No wonder Daudi akasema, Baada ya kumtenda Mungu dhambi katika Zaburi ya 51 mstari wa 11, akasema kama usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Hakukimbia kwenye jambo lingine, straight alianza kwenye hilo. Kwa sababu alijua kwamba siri ya kumuua simba, siri ya kumuua dubu, siri ya kufika sehemu mpaka kusema kama Sauli ameua huyu ameua makumi elfu, ilikuwa ni nguvu ambayo iko ndani yake. Akajua kama ikiondoka, akajua kama Mungu, kwa lugha nyingine Daudi alimwambia Mungu, chukua chochote kwenye maisha yangu, lakini ukiniachia ile nguvu nitapata vingine. Kwa hivyo mimi nahitaji nguvu tu. Chukua chochote unachokitaka, ila mimi nahitaji nguvu tu. Ndio maana akasema usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Sasa Daudi ana mali, Daudi ni mfalme, lakini wewe unafika sehemu huko tu hapo, unafika sehemu umekula ugali uko zako pale Buzuruga, Kisesa pale, hata hiyo nguvu una mpango nayo, umelala tu, umetulia na unataka vitu vitokee, havitokei. Unahitaji ile nguvu. Unahitaji nguvu kuzalisha mambo ambayo hayakuwepo, kuzalisha giants kama ambavyo unafika. Tumeona hapo nyuma kwamba Yesu anazaliwa akawa mwenye nguvu. Tunaona kama roho ya Mungu ilikuwa juu ya kitu. Tena anasema palikuwa ukiwa tena utupu. Wewe una kitu cha kuanzia. Kumbuka pale palikuwa ukiwa tena utupu. Yaani ashumu kama ulikuwa kwenye meli, ile meli ikazama, alafu ukapata tu labda dumu tu au mkonga, ukapata tu nani mkungu wa ndizi, umeushikilia. Alafu ni saa 8 usiku. Upo katikati ya ziwa, haujui kwamba utaenda kushoto au utaenda kulia. Kuna tumaini hapo? Kwa ndio ilivyokuwa roho ya Mungu ilikuwa imetulia pale na vitu vikaanza kutokea. Na nakwambia tu hiyo. Lakini sasa wewe una cha kuanzia. Maana yake wewe sio mkiwa kiasi hicho. You have something. You have something tangible in your hand. Lakini pale roho ya Mungu ili aonyeshe kwamba anafanya vitu vyenye nguvu. Ndio maana hiyo sentensi akasema roho ya Mungu ilikuwa imetulia juu ya vilindi vya uso wa maji na palikuwa utupu tena ukiwa. Maana kama mwanga kama ulikuwa bado, maana palikuwa giza pia. Unaona giza kwenye maisha yako? Unaona ukiwa kwenye maisha yako? Unaona mateso kwenye maisha yako? Mtapokea nini? Nguvu. Akishawajia juu yenu. Kuna kajamaa kanaitwa Petro. Shi shi shi, simfahamu Yesu. Shi shi shi. Nini baada ya Roho Mtakatifu kushuka ambao Yesu alisema msitoke? Alihubiri kwa siku moja wakaokoka watu 3,000. Watu 3,000. Akaanza, nguvu inakupa ujasiri. Nguvu inakupa mamlaka. Nguvu inakupa kutawala vitu. Nguvu inakupa kuona vitu vyote ni vidogo. Nguvu inakupa kwenda sehemu ambayo watu wengine hawawezi kwenda. You need power. Power. Huyo Roho Mtakatifu alipoachiliwa. Na uzuri anasema ahadi hii sio kwenu, ni kwenu na kwa watoto wenu. Yaani na kwa vizazi vyenu. Kwa maana anakupa urithi wa kwako na watoto wako na watoto watoto wako. Jinsi Yesu alivyo mzuri. Kwa maana ahadi ile ya Roho Mtakatifu haikuwa ya kwako peke yako. Anasema ni kwa ajili yenu na watoto wenu na vizazi vyenu. Akishadhihirishwa huyo mwana wa Mungu ataachiliwa. Na akishaachiliwa maana yake atamwachilia mimi kwangu, atamwachia kwa Crown, atamwachia kwa mtoto wa Crown. Kwa maana hiyo nguvu hakupi peke yako. Anakusupply mpaka na vizazi vyako. Kwa una confidence Pastor Bagenda kwamba watoto wako wanafika sehemu watajawa na hiyo nguvu. Wakijawa na hiyo nguvu watafanya vitu vya ajabu na vya kushangaza. Ulimwengu wewe mwenyewe tu havikupi, vinakupa vibaya. Sasa wewe unapambana na ulimwengu. Dunia haijawahi kukupa matokeo sahihi. Naendelea kusema ha ha. Kwa hiyo sasa mtapokea nguvu, mtapokea nguvu. Lazima umpokee Yesu kwanza, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo Roho Mtakatifu aje. Napoenda kumaliza, tunapoenda kupeleka hizo injili, tunaposema kwa habari ya kwenda Yerusalemu, Uyahudi, sio na wapi, ni Samaria, ni kwamba tunafika sehemu alikuwa akiongelea pale global mission ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Na nini unakipata? Ukiangalia Warumi 10:15 anasema watahubirije wasipopelekwa. Na afu na B anasema ni mizuri kama nini, miguu yao inapeleka habari njema. Kama nabisha kamuulize Lazaro alikuwa akimfadhili Yesu na ndugu zake, maana walikuwa wanaongea na Yesu kama kawaida. Wanaonekana hao watu walikuwa ni watu wa karibu, Mariamu pamoja na Martha. Wanamsemesha Yesu kawaida tu. Kwanza mpaka wanaomba appointment na Yesu. Fikiria, wakati Zakayo mtoza ushuru amejificha juu ya mti. Hawezi kusema watu anaogopa na mashaka. Lakini kumbuka hawa Biblia inavyoeleza wanaonekana kama walikuwa watu wa karibu, watu wa karibu, watu wa karibu. Wakati naenda kumalizia Yohana ile 11:42. Yohana 11:42. Lakini maana yake tunapotoka tu tuna mission ya kuwafanya. Tumekuwa na kampeni nyingi baba amekuwa akizifanya za asipotee hata mmoja. Yote yanayotokea tunachokifanya si one for the Lord, ni matunda ya kile ambacho tumefundishwa. Tunakubaliana hicho? Tunakubaliana hicho? Ni matunda kile ambacho tumefundishwa kwamba kumleta mmoja kwa Yesu. Asipotee hata mtu mmoja. Ni miaka 3 iliyopita ilikuwa inatokea harvest ikaja. Mabango yetu tunayo mpaka leo. Hata sisi kwenye profile picture ya group letu la vijana bado iko harvest. Maana Hiyo ndio mission kubwa. Tunaweza kuwa-equip wa Kristo, kuwafundisha, kuwafanya nini. Hizo ni mambo mengine ni ya kweli, ni ya msingi. Lakini kuwaleta watu kwa Yesu, hiyo ndio core business. Hiyo ndio core business ambayo ilimleta Yesu. Ilimleta Yesu kuwavuna wengi. What if kama watu wasingekufikia leo wewe? Ungekuwa na mateso, ungekuwa na huzuni, ungekuwa na tabu, ungekuwa hauna tumaini tena. Lakini leo hata ukiona vitu havipo, unajua vitakuja kwa sababu unaye ndani yake. Na masomo hapa anasema, nami nalijua kuwa wewe wasimsikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanahudhuria, na alisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyemtuma. Endelea. Endelea. Na akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye akamwambia, mfungueni mkamwache aende. Haya ni matokeo. Ni matokeo ya kukaribisha ile nguvu. Alikaribisha package, akawa yuko nayo. Alishaoza, alishanuka, hakuwa fai. Ndugu zake wakamkatia tamaa. Uko hapa unaona umekatiwa tamaa na watu, mpaka nawe mwenyewe umejikatia tamaa. Have the good news. Yesu yuko mlangoni. Anabisha kwamba toa hilo jiwe, vingirisha jiwe, na hakika atalivingirisha hata siku ya Kristo Yesu. Alipotoa jiwe, sasa anasema hii ndio mission. Huyu alikuwa akimsupport Yesu kwenye Injili. Kwa sababu anasema mtapokea nguvu kisha kwa juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Wewe ni ambassador. Ambassador kama anavyosema kwenye Wakorinto wa pili 5:20. We are Christ ambassadors. Wewe hapo ni mwakilishi mzima mzima wa Yesu duniani. Na ndio maana anakusupply vitu, kwa sababu wewe ukishakuwa wewe nenda kwenye balozi wa Malawi pale, uone palivyochoka. Nenda kwenye balozi si Afrika sehemu wa Burundi, uone palivyokuwa na shida. Alafu nenda kwenye balozi wa Marekani, uone panavyong'aa. Different two stories. Unamwakilisha nani? Ukishaamua kuwa ambassador na ukafanya kazi, kwa sababu huyo shahidi ni mtu ambaye ana testify vitu alivyoviona, alivyovisikia. Lazaro alikuwa ni mmoja, yeye alifufuliwa, na mimi ni shahidi. Lakini kwa lugha nyingine ukiendelea mbali kwamba huyo shahidi unamwakilisha Yesu, maana wewe ni ambassador. Kwa ukiwa huko hapa, wewe ni unafika sehemu utakuwa huko kule labda huko Uswisi, lakini unaiwakilisha Tanzania, utakula vitu vya Tanzania. Kama kwenu ni Kigoma, migebuka itakuwa inakufikia kule kule. Kama unafika sehemu kama kwenu ni Bukoba, ndizi zitakufikia huko huko ulipo Uswisi. Kwa sababu unamwakilisha mtu, utavaa suti kama anazovaa yeye ili ufanane naye. Wewe ni mwakilishi. Hauwezi ukatumwa leo na Mo, nenda kwenye kikao Spain, alafu ukatoka leo tukakuta huko Mtumani pia unachagua mashati yamepokea hapa. Lazima kufika sehemu akupe mavazi yanayofanana na yeye, kwa sababu ni mwakilishi wake. Peni unayotumia itafanana ya kwake. Hata kutembea kwako hoteli hawezi kufika sehemu akakutuma pale Dar es Salaam ukaenda ukalala sijui Sinza ukaenda kulala kwa mfuga fisi sijui kwa nini huko. Haiwezekani. Lazima akupe hadhi ya kwake. Ndio maana hata mabalozi wanapata hadhi ya kibalozi. Hawakaguliwi, wanatembea vizuri. Ni just unahitaji tu kuwa ambassador. Kwa ukiwa tu mwakilishi mzuri, mambo yanashuka yenyewe. Ni kweli baba. Yes. Kwa wewe kuwa ambassador mzuri, mwakilishe. Uone vitu vinavyotokea. Sasa namalizia hapo. Namalizia hapo. Kwa twende tukaifanye kazi ambayo tumetumwa. Pamoja na kupokea, anasema mtapokea nguvu. Kwa hiyo hii nguvu ije ili ukaifanyie kazi. Lakini ikija hakupi tu kwa ajili ya kufanyia kazi, anakupa na nguvu nyingine ya kufanya mambo mengine ya kwako. Anakusupply na upendo. Sasa utaenda kuwa mwakilishi huku unafika sehemu afya yako ni shida. Utakuwa mwakilishi huku una huzuni. Utakuwa mwakilishi huku una taabu. Ndio maana akasema unapokea nguvu, ile nguvu inakupa amani, furaha. Ukiwa mwakilishi unasema Yesu ni mzuri huku unatabasamu. Yesu anaponya huku ngozi yako iko vizuri. Yesu anaokoa huku unafika sehemu hauchechemei. Yaani umesimama wima. Kwa hiyo ni wewe tu haujui portion yako. Haya, naomba nisome huu wa mwisho namaliza. Anasema naomba Seed of Life hapa dakika moja. Akatoka nje aliyekufa amefungwa sana miguuni na mikononi na uso wake amefungwa. Yesu alisema njoo. Ukumbuke alikuwa amefungwa. Kama tunaona hata kwenye movie, mimi sijawahi kufika Israeli. Lakini inaonekana kama ni matano yako hivi. Alimuita na alikuwa bado amefungwa sana, akaja. Huyu mwenye nguvu akikaa ndani yako, unaona wakati umefungwa. Unasikia wakati masikio yamezibwa. Anatoka anasema hivi, uso wake umefungwa leso. Naye akawaambia, mfungueni mkamwacha aende. Kwa hiyo alitembea kwa miguu imefungwa. Sijui kama umeshakufikiri hilo. Alitembea wakati macho yamezibwa, lakini alitoka nje.
Ameitwa na mwenye nguvu. Unamhitaji mwenye nguvu kwenye maisha yako. And story haiwezi kuwa ile ilivyokuwa mwanzoni. Mwenye nguvu tu akikuita, macho hayaoni utaona, miguu imefungwa utatembea, wenye miguu imefungwa wanatembea tena. Hata leo issue ni nani amekuita, ni nani anakaa ndani yako. Mwenye nguvu anakaa ndani yako, mwenye nguvu anakaa ndani yako, unatembea hata kama miguu imefungwa. Naomba tusimame. Unaona hata kama macho imefungwa. Lazaro alitoka, alitoka. You have done me well. You have done me well. Kidogo kidogo. You have done me well. You have done me well, Jesus. Oh, you have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Taarifa nzuri ni kwamba kwenye kitabu cha Yoeli 2:28 anasema kwamba itakuwa siku za mwisho nami nitamimina roho yangu wana wenu na mabinti wenu. Kwa atamimina, anamimina, anaendelea kusema anamimina, wakati anamalizia anasema atamimina. Huyo roho hatawekwa. Kumiminwa ni kiasi kikubwa. Ni kiasi kikubwa. Atamimina, na yupo hata hapa mchana wa leo. Atamimina. Akimimina hutakuwa vile. Akimiminwa huzuni yako itakoma. Akimiminwa mateso yako yataishia. Akimiminwa utaona hapo wengine hapa hapaoni. Itakuwa siku za mwisho. Done me. Pray for the people.
Yetalabayande remaya sheke. Yetalabayande remaya sheke lenanaseke. Yetalabayande remaya sheke. You have done. Najua umesikia neno la Bwana asubuhi ya leo. Tumeona Roho Mtakatifu ndio anayetoa vyote kwenye maisha yetu. Yeye ndio anayetupa nguvu ya kufanya kila jambo, ya kufanya kila kitu. Anasema mtapokea nguvu akishawajilia huyo Roho Mtakatifu. Tumeona Roho Mtakatifu alivyo wa maana kwenye maisha yetu. Hebu mwambie Roho Mtakatifu ni namna gani una njaa na yeye. Mwambie Roho Mtakatifu ni namna gani unatamani ajae ndani yako kwa wingi. Bubujiko la Roho Mtakatifu liwe dhahiri ndani yako, ili hayo mambo yaweze kufanyika, ili hiyo huzuni itoke, ili hayo matunda ya Roho yazaliwe ndani yako. Ni lazima ajae kwa wingi ndani yako. Hebu mwambie Roho Mtakatifu kwamba tunakuhitaji. Mwambie Roho Mtakatifu nina njaa na wewe. Roho Mtakatifu tunakuhitaji Bwana asubuhi ya leo. Mchana wa leo Roho Mtakatifu tuna njaa na wewe. Kama kanisa hatuwezi lolote pasipo wewe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wewe ndio mwenye kanisa. Roho Mtakatifu wewe ndio Mungu wetu. Roho